Bwana tunakuinua, tunakupa sifa, oh, kupa sifa Bwana, tunakupa sifa, tukisema wastahili ewe Bwana, wewe Bwana wastahili ewe Bwana, wastahili Yesu, wastahili ewe Bwana, ewe Bwana kupokea utukufu asubuhi ya leo, ili ewe Bwana unastahili Yesu, ili ewe Bwana wastahili Bwana, ili ewe Bwana, ewe Bwana kupokea utukufu. One wagĩrĩire Mwathani, one wagĩrĩire Mwathani, one wagĩrĩire Mwathani Jesu kwamũkĩra ũgoci. One wagĩrĩire Mwathani, oh wagĩrĩire, wagĩrĩire Mwathani, wagĩrĩire Jesu, wagĩrĩire Mwathani, Baba kwamũkĩra ũgoci. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, wagĩrĩire Mwathani, oh wagĩrĩire, wagĩrĩire Mwathani, wagĩrĩire, wagĩrĩire Mwathani, oh hallelujah. Citwakwambararia nĩ wagĩrĩire Mwathani, oh wagĩrĩire, wagĩrĩire Mwathani, Jesu nĩ wagĩrĩire Mwathani, Jesu kwamũkĩra ũgoci. Ĩra Ngai nĩ agĩrĩire ũgoci rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ambararia rĩtwa rĩa Ngai ũyũ, inua jina lake asubuhi ya leo, mwambie ya kwamba hakuna aliye kama wewe, mwambie ninakutukuza. You are great, dear Lord, in the name of Jesus. Majesty is your name, O dear King of glory. You are holy, O dear Father, in the name of Jesus, O dear King of glory. Nĩtwagũtĩa Mwathani na nĩtwakwambararia, nĩtwakuga wĩhokeku waku Jehova. We give you the glory and all the honor, Lord. This morning in the name of Jesus, we declare, oh God, as it's all about you, dear Jehovah, unastahili kuinuliwa Bwana. Pokea utukufu wote Mwokozi wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa sababu ya upendo wako, asante kwa sababu ya kutujali, asante kwa sababu ya kutuangazia nuru ya uso wako ewe Bwana, katika jina tukufu la Kristo Yesu wa Nazareti. Unastahili heshima, unastahili kuinuliwa katika jina tukufu la Kristo Yesu. We give you all the glory, we give you all the honor. Majesty is your name, O Lord, in the mighty name of the Lord Jesus. Oh, Ngai mũtũũra muoyo, nĩwagĩrĩire kũgocwo, nĩwagĩrĩire kwambarario, nĩwagĩrĩire gũtũgĩrio, nĩwagĩrĩire tondũ we wĩ Ngai, nĩwagĩrĩire tondũ we Shandara baburia mothe nĩ mega mwathani maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wega nĩ tondũ wa gũtũtirĩra gĩthithi gĩaku, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũrora na ritho rĩa tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai wa matu-inĩ, tũkĩonekana mũthenya wa ũmũthĩ, we declare and decree before you that it's all about you, our Father. It's all about you, King of Kings. It's all about you, Jehovah, in the mighty name of Jesus. Oh Bwana, kupata nafasi kama hii ya kuja mbele zako ewe Bwana, unalitukuza jina lako.
Wako kwa jina lako katika jina la Yesu.
Nĩtwagũkumia mũno Mwathani, nĩtwakũnenehia Jehova, nĩwagĩrĩire kũgocwo Ngai witũ kuma ngoro-inĩ citũ Mũthamaki.
Kwa neema zako, kwa neema wako, katika jina la Yesu, hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila
Nĩtwakwambararia Imanueli kuma ngoro-inĩ citũ Jehova, nĩtũrauga nĩwagĩrĩire, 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 nĩwagĩrĩire kwambarario, nĩwagĩrĩire gũtũgĩrio, nĩwagĩrĩire Mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Excellent is your name, dear Jehovah. Majesty is your name, dear King of Glory, in the mighty name of Jesus. Uribashandara baburia, you are great, dear Lord. Nĩtwambararia rĩtwa rĩaku, nĩtwagũthathaiya Jehova, ũkiuga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Iga nĩwe ũrarĩ mwena witũ Mwathani, ũgitũ kĩratũmeririe tũrĩ muoyo, iga nĩwe ũtũrũĩrĩire mbara ĩno. Ũi Jehova, tũramagĩrwo gũthira, no nĩtũrakwambararia Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amũkĩra ngatho ciothe, amũkĩra riri, amũkĩra rũgoci kuma ngoro-inĩ citũ Mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. You are great, oh God. You are great, oh dear Father. Holy is your name, majesty is your name, Jehovah, in the mighty name of Jesus.
Katika
From the depth of our hearts, we are here to say thank you, Lord. Oh, King of glory, we worship your name. Oh, Jehovah, we give you the glory and all the honor, our Father, in the mighty name of Jesus.
Jina la Yesu.
Oh,
Asante kwa sababu
we give you the glory, Lord.
katika jina la Yesu.
We worship you, Jesus.
Wewe ni Mungu unaweza, katika jina la Yesu, kwa neema nguvu zako na uwezo wako, katika jina la Yesu, tuweze kuonekana kila mmoja, tuweze kuonekana kila mmoja, katika
Exalt our King of Glory in the mighty name of Jesus. Twakutukuza Jehova, na uhimidiwe milele. Wewe peke yako Jehova umetukuka, wewe
You are holy,
jina la
uliye zaidi ya
Lord.
Yesu.
fahamu zetu, uliye zaidi Bwana ya kila kitu.
Asante Jehova, asante Father, katika jina la Yesu.
We worship you, Jesus.
Tiga warĩ mwana wa kuokendowerera thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire.
Oh, in the name of Jesus. Asante kwa sababu oh, you are Father.
Tiga wanjaragĩrio anjĩraga atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Tiga warĩ mwana wa ũkĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wanjaragĩrio anjĩraga atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno. Nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũtũũrĩre. Wahonirie ngoro yakwa na hũni njega, gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage, ũndũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega, nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya. Igũrũ rĩa maũndũ mothe Nĩgetha ngũmenye nyonete ũrĩa wĩkaga arata aku ũmaithũragĩria itho makũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno. Nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũtũũrĩre. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩ gĩkeno ĩkũmenya ndĩ nawe mũtũũrĩre. Ngai warĩa me muoyo thikĩrĩria wĩ igũrũ rowagĩgũkaĩra nũndũ wa thĩ na Ngai wakwa na tondũ ũrĩ mũnene Mwathani na ningĩ ũrĩ mũiguana ndũgatũtige watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri nyũmba ya ũkombo. Jesũ na tondũ ũrĩ mũnene Mwathani na ningĩ ũrĩ mũiguana ndũgatũtige tũiguĩre tha Mwathani Jesũ tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩa muoyo. Jesũ na tondũ ũrĩ mũnene Mwathi wakwa na ningĩ ũrĩ mũigua Jesũ ndũgatũtige. Nĩngwenda ũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai wĩre Ngai nĩ wega, mwĩre we nĩ ũrĩ tha nyingĩ, mwĩre Ngai nĩ tũracokia ngatho, mwĩre we nĩwe wagĩrĩire, ambararia rĩtwa rĩake, mwĩre we nĩwe ũtũgitĩrĩte, mwĩre nĩwe nĩ tha ciaku Mwathani. We give you the glory and all the honor, Father, in the mighty name of the Lord Jesus, the King of glory. We give you the glory and all the honor, my Father, in the mighty name of the Lord Jesus, oh God.
Wastahili kuabudiwa katika jina la Yesu. Oh Baba, in the name of Jesus, pokea sifa katika jina la Yesu.
We give you the glory.
Hakuna wa kufananishwa na wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Oh, Ngai nĩtũragũtĩĩa, nĩtũrakũnenehia mũno, ũkauga wĩ Ngai wĩkaga, Ngai ũhotaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Oh, tusaidie Jehova.
We worship your name, dear Jehovah Father, in the mighty name of the Lord Jesus, oh God.
Oh, you are tusaidie katika jina la Yesu.
You are holy, Redeemer.
Oh, my Father, in the name of Jesus.
We give you the glory, Redeemer.
Jina lako liinuliwe.
You are holy, O God. We give you the glory and all the honor. Majesty is your name, dear Lord. In Jesus' mighty name. Asante kwa wema wako Bwana. Asante kwa sababu umekalia kwenye kiti chako cha enzi. Unastahili kuinuliwa Bwana, katika jina tukufu la Kristo Yesu. We worship your name, dear Lord.
We give you the glory and all the honor. In Jesus' mighty name, dear Father.
Father, we Father, we give you the adoration.
We give you the glory, Lord. We give you the honor, Jehovah. In Jesus' mighty name, dear Lord. Unastahili kupewa sifa, unastahili kuabudiwa Bwana, unastahili kwa sababu wewe niwe Jehova, hakuna aliye kama wewe Mwokozi wetu. Asante ewe Bwana wetu, asante mfalme wa wafalme. In Jesus' name, oh God.
Tukutukuza na tusema ni asante.
Hallelujah.
Father, we thank you for what you have done.
We give you the glory and all the honor.
Father, may all the glory and honor.
Waomba nguvu zako na ushindi wako katika jina la Yesu.
Father, turn back unto you, Jehovah. Father, may you receive all the glory.
Oh,
Receive all the
Baba,
ribashandarere mama mama mama
adoration,
tusaidie,
Zion.
Lord.
tusaidie katika jina la Yesu.
Father, we exalt your Redeemer. Baba, tunakutukuza Jehova, tunakuheshimu asubuhi ya leo.
Wewe ni Mungu unaweza, tuomba nguvu zako na uwezo wako katika jina la Yesu.
Baba, tunasema ni asante. Kama sio wewe Bwana umekuwa upande wetu, hatujui tungekuwa wapi asubuhi ya leo Bwana.
Oh, tusaidie, tuinue katika jina la Yesu.
Baba, kama sio neema yako,
Oh, twanena nguvu
Shakatarere mama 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 Zion.
kama sio wema wako na fadhili zako Jehova,
zako, twanena
Oh,
hatujui tungekuwa
ushindi wako katika
mama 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 mama
wapi asubuhi ya leo
jina la
mama mama
Jehova.
Yesu.
mama no.
Oh, hakuna wa kufananishwa na wewe.
Lakini Bwana tunasema ni asante. Tunatambua Bwana ni mkono wako Jehova umegharimika.
Oh, my Father, in the name of Jesus, tutembelee
Baba, umetubeba
We worship you, Jesus.
Jehova siku ya leo.
umbali huu umetubeba, ni mkono wako Jehova umegharimika.
Oh, tuinue Jehova katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu
Yeah.
Tunasema ni asante.
unaweza, Mungu unastahili.
We thank you, Lord.
Oh, my Father, in the name of Jesus,
We give you thanks. We acknowledge your grace.
We give you the glory,
tusaidie,
We
Lord.
tuinue.
acknowledge your grace, Lord.
Oh, Father, in the name of
We worship your name,
Tunatambua
Jesus.
Jesus, oh God.
neema yako Jehova.
Oh, Father,
Hallelujah.
Mkono wako Baba
Asante kwa wema wako
katika
umetubeba.
Bwana.
jina la Yesu.
Pokea sifa zote.
Tunakutukuza sana Mwokozi wetu.
Oh, the Father, in the name of Jesus.
We give you thanks.
Unastahili heshima,
We give you praise and honor.
Nastahili sifa zote katika
unastahili kuinuliwa Bwana, katika
Oh yes, Jesus.
jina la Yesu.
jina la Yesu Kristo wa
Jesus, we
Oh, yes,
Nazareti.
thank you.
in the name of Jesus.
Oh,
Oh,
Oh yes,
hallelujah.
in the name of Jesus.
Jesus.
Nisaidie Jehova katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu unaweza, unastahili kuabudiwa katika jina la Yesu.
Otire Ngai ũngĩ tawe.
Tire, ongetawe,
Otire
engai ongetawe, gotire, ngai ongetawe.
Otire hinya ta ũcio.
Oh, wakugotire,
Otire wendo ta ũcio.
ogotire, tausio waku, otire, wendo tausio waku, otire, wendo tausio waku.
Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna kama wewe,
Hakuna Mungu kama wewe.
hakuna Mungu kama wewe.
Pokea sifa zote Bwana.
Pokea sifa zote, pokea sifa zote Bwana, pokea sifa zote Bwana.
Pokea sifa zote Bwana.
Pokea
Sifa zote, pokea
sifa zote Bwana ya kwamba asante, inua jina lake.
Oh Jehova, asante Jehova, katika jina la Yesu.
Mwambie ya kwamba unastahili heshima, mwambie unastahili kuinuliwa
Jehova.
Unastahili
Tunasema ni
katika jina la Yesu Kristo.
kuabudiwa, unastahili
asante. Baba,
Mwambie ya kwamba hakuna
kutukuzwa.
pokea sifa na utukufu.
aliye kama wewe.
Pokea sifa, pokea
Pokea
We give you the glory and
shangwe
heshima zote ni
all the honor
ya leo.
zako asubuhi ya leo
in the
Oh
Bwana.
mighty name of the Lord
Jehova,
Hakuna mwingine wa
Jesus.
twaomba uweza
kuabudu
Majesty is your name, dear
kututetea
ila ni wewe tu Jehova.
Lord, in the mighty name of the Lord
katika jina la Yesu.
Hakuna aliye kama wewe
Jesus. You are
Wewe
Jehova.
great, dear Lord.
Hakuna nguvu
unaweza Mungu, unaweza
Tunakutukuza sana Mwokozi wetu.
zako Jehova.
unaweza,
Hakuna mwingine aliye kama wewe
Unastahili kuinuliwa,
Jehova.
Jehova.
unastahili heshima,
Wewe uliye mfalme wa
Uweza
unastahili ewe Mungu wetu, katika
wafalme, wewe uliye Bwana wa mabwana.
pokea
jina
Pokea sifa zote na
Bwana
tukufu la Kristo Yesu.
utukufu.
katika jina la Yesu.
We worship your name, dear Lord.
Wote ni wako asubuhi ya leo Jehova.
We give you the glory, we give you the honor in the
Baba, uinuliwe milele. Baba, we thank you for your Lord.
Tukuinua katika
mighty name of Jesus.
Thank you for your
jina la Yesu.
Oh, you are holy Redeemer,
Wewe
Thank you for your
you are
unaweza,
doing, Jehovah.
holy our God, you are holy Jesus, in the
We acknowledge your Jehovah God of I
twaomba nguvu zako na
mighty name of Jesus.
glory, Jehovah.
uwezo wako,
We acknowledge you, Jehovah
Tunakushukuru sana,
wewe na
God our
tunakupa
baraka
Lord.
heshima,
katika
We thank you, Lord, dear Father.
tunakupa utukufu katika jina la Yesu Kristo.
Father.
jina la Yesu.
Amen.
We thank you, Jesus.
Amen, amen. Asante.
Baba, tunakutukuza asubuhi ya leo. Bwana, tunakiria kwamba hakuna aliye kama wewe.
Amen.
Wewe usiyefananishwa na kitu chochote Bwana.
Amen.
Amen.
Oh yes.
Wewe uliye zaidi ya fahamu zetu.
Oh
Wewe
Oh yes.
yes.
uliye zaidi ya akili zetu Bwana.
Amina.
Amen.
Baba, uliye zaidi ya kile tunacho na hatuna Bwana.
Oh yes.
Oh yes.
Pokea sifa zote ni zako asubuhi ya leo.
In Jesus' name.
Amen.
Baba, mbingu ni uumbaji wako Jehova.
Oh
Baba,
Amen.
yes.
duniani kote Bwana ni
Oh yes.
Yes.
miliki yako Jehova.
We give you the
Yes.
Pokea sifa zote ni zako asubuhi ya leo.
glory and all the honor, our Father.
Bwana, tunanyenyekea mbele zako asubuhi ya leo.
In Jesus' name.
Baba, tukitubu tukiwa mbele zako Bwana, tunaomba rehema zako zikatufikie Bwana, ukaturehemu Jehova.
Oh God. In Jesus' name. Amina.
Damu iliyomwagika pale
Amen.
Oh yes.
msalabani Bwana ikatuoshe asubuhi ya leo,
In the name of Jesus.
Amina.
ikaturekebishe Jehova.
Oh
Baba,
Yes.
yes.
tukakubalike mbele zako Jehova, ili dhabihu yote tutakaitoa mahala hapa
Amen. Yes.
Oh yes.
ipate manukato mema mbele zako
Amen.
Amen.
katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Jehova, tunakuhitaji
Amen.
Oh yes.
katika ibada ya siku ya leo,
Oh yes.
Name of Jesus.
ukatutembelee na ukatuhudumie, kwa sababu
Amen.
Amen.
unaweza katika jina la
Oh yes,
Oh
Yesu.
Lord.
yes.
Hatuwezi sahau kutambua neema yako.
Oh yes.
Huu ni mkono wako umetubeba,
Katika jina la Yesu.
Oh God.
umetuleta umbali huu
Oh
In Jesus' name.
Bwana.
yes.
Ingalikuwa ni nguvu zetu
Oh
Oh, in the
Jehova,
yes.
name of Jesus.
hatungefika umbali huu Bwana.
Amen.
Hatungefika Jehova.
Kama sio wewe umekuwa upande
We
Oh
wetu,
worship you, Jesus.
yes.
tungekuwa na ushuhuda vinywani mwetu, lakini kwa neema na rehema
Oh God.
Oh
zako
Twakupa
yes.
Bwana umetusaidia.
utukufu in Jesus' name.
Oh yes.
Twasema ni asante.
Amen.
Amen.
Asante kwa kutufungulia milango tena
Oh yes.
Amen.
ya kuhudhuria ibada kama hii.
Oh yes.
Oh yes.
Twasema ni asante.
Amen.
Amen.
Tunakuhitaji Bwana,
Oh yes.
In Jesus' name.
utembee pamoja nasi ukitubariki
Amen.
Oh yes.
Amen.
katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Tukabidhi ibada hii mikononi mwako, ili
Amen.
Oh yes.
Bwana ukachukue usukani, Roho
In Jesus' name.
Amen.
Mtakatifu ukatawale,
Amen.
Oh yes.
ukatubariki kwa sababu unaweza.
Oh yes.
Tunaomba Bwana ukatupe hewa safi ya kusifu na kukuabudu,
Yes. Amen.
Yes.
utupe hewa nzuri ya kusikia neno lako, ukatunene na kutuhudumie
Amen.
Amen.
kwa sababu unaweza.
Amen. Yes.
Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba hayo tukishukuru.
Yes, Lord.
Amen.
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 Amen. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiweni.
Amen.
Amen.
Na wasalimuni nyote asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakaribisheni sana kwa our live stream siku ya leo katika jina la Yesu.
Amen.
Nyinyi ambao mko present, may our God bless you. Hata wale ambao mnaotutazama kwenye mitandao, may our God bless you in Jesus mighty name. Nataka tupate nafasi ya kusifu Mungu. Kwa hivyo unaweza simama tunapoenda kusifu Mungu katika jina la Yesu Kristo. Tusimame sote tafadhali in Jesus mighty name. Amen, amen, amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
In Jesus name. Haya sawa, nataka tupigie Mungu wetu makofi ya juu katika jina la Yesu Kristo. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Oh, ainuliwe huyu mwamba wetu, ainuliwe ametenda mema. Sema Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema. Oh, maisha ni mwetu, oh, ametenda mema. Oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Oh, ainuliwe mwamba ulio imara, ainuliwe Mema. Sema Bwana wa mabwana, ainuliwe,
ametenda mema.
Oh, tembea tembea Yesu, tembea tukuone. Tembea Yesu, tembea tukuone. Oh, tembea tembea Yesu, tembea tukuone. Tembea Yesu, tembea tukuone. Oh, tembea siku ya leo, tembea tukuone. Tembea Yesu, tembea tukuone. Oh, tembea kwa nguvu zako, tembea tukuone.
Tembea Yesu, tembea tukuone.
Haya, wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Ende inagera Ngai wakwa, haleluya. Ngai wakwa, ende inagera Ngai wakwa, matuko makwa. Ende inagera Ngai wakwa, Ngai wakwa, ende inagera Ngai wakwa, matuko makwa. Kwambararia Ngai wakwa, haleluya. Ngai wakwa, ngwambararia Ngai wakwa, matuko makwa. Ngai wakwa nĩ mũnene, ũyũ Ngai mũnene. Ngai wakwa nĩ mũnene, matuko makwa. Haleluya, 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 haleluya. Matuko makwa. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai orogirwa, orogirwa Jesu wa magegania. Orogirwa, orogirwa we wa magegania. Wambararia, wambararia Jesu wa magegania. Wambarario, oh, wambarario we wa magegania. We wa ciama, we wa ciama, we wa magegania. Oh, we wa ciama, oh, we wa ciama, we wa magegania. Wapi shangwe na vigelegele? Rukia Yesu, rukia, rukia Yesu, rukia, rukia Yesu, rukia. Haya, leo ndĩrenda tũrũge. Roga, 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 roga. Wapi shangwe na vigelegele? Ngai nĩtũmenyete hinya waku, Mwathani nĩtuonete ũhoti waku. Citũ, we nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Iria inene rĩakuonire rĩkĩũra, ũigue gĩcoka thutha, waragĩria ihiga rĩkoima maĩ andũ aku makanyua. We nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda. Niĩ nĩwe warĩ na Hagai werũ-inĩ. Agĩkũrĩrĩra mwana ndagakue.
Etereire tume mbara-inĩ. Goocai, Ngai witũ goocai, Ngai Mwathani wa theru. Mathiĩte gũthira. Nĩtũikarage na ngoro theru na ithuĩ. Wa Mwathani. Narĩo rĩĩtwa rĩa Ngai. Goocai, Ngai witũ goocai. Mathĩna mathiĩte gũthira. Tũkinyũkia kahora matu-inĩ, na nĩnjũĩ nĩngakinya ngahurũke. Mwathani nĩ wega, Ngai mũtongoria, nawe Jesũ ĩna waku mũnyotokia ndikahota kana ĩndĩ kũrĩa gũtangĩgereka. O Jesũ Kristo ndikahotwo nĩ ũtendero kana irĩma. Nĩ wega mũtongoria, nake Jesũ ĩna waku mũnyotokia ndikahota. Ĩndĩ tũkainaga hosana, haleluya. Twĩthiũrũrũka gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai. Ĩndĩ tũkainaga, ĩndĩ tũkainaga hosana, haiya. Twĩthiũrũrũka gĩtĩ-inĩ. Oh, tũkaina, ĩndĩ tũkarũgĩra Jesũ. Tũkarũgĩra Jesũ. Tũgĩthiũrũrũka gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai. Oh, ĩndĩ tũkarũgĩra Jesũ. Tũkarũgĩra Jesũ. Baba tũgĩthiũrũrũka Ngai. Ĩndĩ tũkambararia Jesũ. Haya, tũkambararia Jesũ witũ tũgĩthiũrũrũka. Oh, hallelujah. Ĩra Jesũ ũcio nĩ wega, ambararia rĩtwa rĩake, mwĩre nĩ agĩrĩire, mũtũgĩrie rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Mwambie kwa maana stahili katika jina la Yesu. We give you the glory and all the honor, Father, in the mighty name of the Lord Jesus. You are great in jina la Yesu Kristo. Tunakutukuza kwa sababu ya wema wako. Asante kwa sababu umekalia kwenye kiti chako cha enzi katika jina la Yesu wa Nazarethi. Tunakupenda sana, tunakutukuza sana katika jina tukufu la Kristo Yesu wa Nazarethi. Asante kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa sababu umekalia kwenye kiti chako cha enzi katika jina tukufu la Kristo Yesu wa Nazarethi. Ni wega Ngai mũtũra muoyo, nĩ twagũkumia Mwathani katika jina la Yesu Kristo. Tukiwa kwenye madhabahu haya tunalitukuza jina lako, tunasema asante, tunakushangilia, tunakufurahia katika jina la Yesu Kristo wa Nazarethi. Asante kwa sababu ya kibali hiki ambacho tumepata mbele zako, cha kuja mbele zako Mfalme, katika jina la Yesu. Asante Bwana wa mbinguni, tunakushukuru, tunakupenda sana. Receive all the glory, our God, and all the adoration. And this is a prayer in Jesus' name. Amen. Tumpigieni Bwana Yesu makofi tunapoketi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen, amen and amen. Bwana Yesu asifiwe. Hamjamboni wapendwa. Amen. Ageithia itutiĩrĩgaine. Praise the Lord. Amen, amen, amen. Nami nina furaha sana mbele za Mungu kwa sababu ya wema wake na fadhili zake nyingi. Mungu huyu amekuwa mwaminifu sana kwangu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. This is a moment that I have been missing greatly. Ya kwamba Hii ni nafasi ambayo nimekuwa nikigojea kwa hamu na ghamu. Bwana asifiwe. Amen. Haki ya nani nimewamiss? Ai, wa siku hizi wanasema nimewamiss ile mbaya. Ha? Wengine wanasema nimewahata. Asante sana. I thank God so much kwa sababu ya nafasi nzuri kama hii ambayo Kristo ameweza kutupatia, tukaweza kurejelea makanisani na nyumbani mwa Bwana, tukaweze kuwa na wakati mzuri mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akasema wakati mmoja ya kwamba heri siku moja katika nyua za Bwana kuliko siku 1000 mahala pengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati huu na opportunity hii ambayo tumepata, tunaihesabu ya kwamba ni kama 1,000 days, ni zaidi ya siku 1000 machoni pa Bwana katika jina la Yesu. Atukuzwe Bwana Yesu. Amen. So God bless you so much na watende mema katika jina la Yesu Kristo. So nawakaribisheni, welcome back in Jesus name. Siambie huyo mwingine karibu tena. Amen. Hallelujah. So nataka tuingie kwenye neno la Mungu sasa, kwa sababu kuna neno ambalo Mungu amenipatia kwa sababu ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo, ambalo tutaweza kulipata kwenye kitabu cha Zaburi mlango wake wa 46 na 46 Zaburi, na tutasoma aya yake ya kwanza, ya pili na tatu. Hapo ndipo ambapo nataka tuone neno la Mungu katika jina la Yesu. Nimesema ni kwenye kitabu cha Zaburi mlango wake ni wa 46. Nisome aya yake ya kwanza, ya pili na ya tatu. Maandiko yanasema hivi kwa lugha ya Kiingereza, kisha baadaye mzee wetu wa kanisa atanisomea kwa lugha ya Kiswahili. God is our refuge and strength, a very present help in time of trouble. Therefore, we will not fear, though the earth is removed, and though the mountains be carried into the midst of the sea, though its waters roar and be troubled, though the mountains shake with its swellings. Amen. Hebu soma hiyo kwa Kiswahili.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa, ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake.
Amen.
Amen.
Atukuzwe Bwana Yesu. Ninapendezwa sana na neno hili la Mungu kwa sababu watumishi hawa wa Mungu ambao wanaitwa the Sons of Korah ndio waliweza kuimba wimbo huu, na wapendwa hawa walikuwa ni watu ambao walikuwa wanasifu Mungu katika nyumba ya Mungu. Maandiko yanasema hivi, wakaimba wimbo uliokuwa mzuri na ambao ninahisi ya kwamba siku ya leo ni very important tunapouimba mbele za Mungu, ya kwamba Mungu wetu, our God is refuge and our strength, a very present help in the time of need. Sijui kama kuna wakati ambao umewahi kukaa mahala na ukafikiria ukiwa na matatizo, ukakuwa na shida, kwa sababu sisi ni watu na sisi ni jamii ya watu ambao huwa tunapata matatizo wakati ama muda kwa muda. Na unakuta ya kwamba unapopata matatizo unajaribu kutafuta msaada, ni wapi unaweza kupatikana. Hebu kumbuka siku moja ambayo ulikuwa katika hali ile na ukafikiria ya kwamba kuna mtu ambaye anaweza kukusaidia, na ulipozungumza naye ukaona ya kwamba huyu ni kweli ataweza kunisaidia. Ninakumbuka ya kwamba I was once in a such situation. Wakati mmoja nilijipata katika jambo kama hili na nikakuwa ya kwamba ninahitaji sana, na nilikuwa nahitaji fedha nyingi, na kwa hivyo nikaenda nikazungumza na mtu mmoja ambaye alinipendeza sana, alikuwa my boss wakati ule, na tulipozungumzana naye akaniambia, ndio, matatizo yako ninayajua Na kulingana na wewe ninaona ya kwamba nitakusaidia. Akanipatia hope. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia ya kwamba baada ya miezi miwili, mahala ambapo nilikuwa ninahitaji ule msaada, akaniambia ya kwamba hautaukosa ule msaada. Hivyo nikaenda nyumbani nikiwa na furaha kubwa ya kwamba nimepata msaada, ya kwamba siku hiyo ikifika nitakuwa tayari nimekuwa sorted. Watu wa siku hizi wanasema nimesortiwa. Nitakuwa tayari ninaenda kama mtu ambaye amepata msaada. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ule ulipofika, kabla ya wiki mbili kufika katika ile siku ambayo tulikuwa tumeagana, nikaamua kwenda kumkumbusha ya kwamba ndugu yangu, kumbuka vile tulikuwa tumeagana takribani miezi miwili iliyopita. Na nilipomwendea alikuwa na maneno haya ya kuniambia, ndugu yangu, it is very unfortunate kwa sababu sitaweza kukusaidia kwa wakati huu. Yaani matumaini yangu yalikuwa yametulia. Nilikuwa na matumaini tosha ya kwamba mtu huyu hawezi kunilet down, ya kwamba mtu huyu atanisaidia katika kile ambacho nilikuwa ninahitaji kutoka kwake. Hata nilikuwa nimeambia ndugu zangu na wale wengine ambao walikuwa wanajua nilikuwa na jambo la aina gani. Nilipowaambia ya kwamba nimejipanga sawa sawa, walikuwa wanagojea niporomoshe mapesa, lakini kumbe ambaye nilikuwa nimemtumainia alinilet down. Bwana asifiwe. Hebu imagine ni mara ngapi umekuwa let down na watu wamekuangusha, umekuwa umesimama vizuri, matumaini yako yamekuwa tosha. Unasema ya kwamba nimesimama, ndio ninajua ya kwamba itawezekana kwa sababu kuna mtu huyu ambaye alikuahidi, lakini baada ya kugojea unakuta ya kwamba jambo hili haliendelei tena. Lakini nalitukuza jina la Mungu kwa sababu yeye sio kama mwanadamu. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu wetu, our God, Bwana Yesu asifiwe, yeye ni msaada unaopatikana kwa utele. Hallelujah. Na maandiko yanasema the ever present, yani hauwezi kosa. Bwana Yesu asifiwe. Imagine msaada ambao hauwezi kosa unaopatikana kwa utele. Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema kuhusu Mungu wetu. Hallelujah. Hawa wana wa Kora wakaimba wimbo huu na unanipendeza sana asubuhi ya leo. Wakati mwingine tunajipata katika mambo mazito, tunajipata katika milima, tunajipata katika mabonde, tunajipata pambaya, tunakuta kana kwamba hatuwezi endelea, tunaona kana kwamba maisha yetu yamefika mwisho, lakini tuko na Mungu ambaye ana uwezo wa kutusaidia. Atukuzwe Bwana Yesu, aliye na uwezo wa kukuokoa, aliye na uwezo wa kukuinua, aliye na uwezo wa kukudumisha, aliye na uwezo wa kukupigania vita, aliye na uwezo wa kukuponya, aliye na uwezo wa kusawazisha mawimbi katika maisha yako. Atukuzwe Bwana Yesu. Msaada unaopatikana kwa utele. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninapozungumza kuhusu Mungu huyu, nini ndeteaga muno. Haleluya. Yaani huwa najivunia kuwa na Mungu wa aina hii. Mungu ambaye ni dhahiri, anaonekana katika maisha yetu na katika maisha ya wengine wetu. Kama unaweza pewa miaka 20 iliyopita hao we were, miaka 10 vile tulivyokuwa, unaweza kutuhurumia. Bwana asifiwe. Nimekumbuka rafiki yangu moja pale katika Facebook, akaingia na kuangalia kwa gallery yangu. Gallery ni mahala ambapo picha zimewekwa na wakati za zamani. Na nakumbuka nilipopata simu yangu ya kwanza, nikafungua, nikaingia kwa hii ambayo ni Facebook, na nikajipiga tu picha. Unakuta ya kwamba ninapiga tu picha, nina post vile ninakaa. Nakumbuka nilikuwa mchungaji na tupicha twangu ukienda pale kuangalia unaweza shtuka sana. Sasa huyu rafiki yangu alienda akafungua, akapata marafiki, akapata zile picha. Unajua alinitumia kwa WhatsApp, akaniuliza huyu ni ndugu yako ama ni wewe? Bwana asifiwe. Yaani ananiuliza huyu ni wewe kana ni mũrũ wa nyũkwa? Kwa sababu ya vile nilivyokuwa siku zile. Bwana Yesu asifiwe. Juzi mwingine amenitumia kapicha nikiwa hapa, niliposhuka hapa tu Kitangwanyi hapa. Ninakumbuka nilienda kutembelea ndugu yangu mmoja, Na mke wangu akanipiga kapicha kamoja mahala kwa gate na nikakaweka, sijui nani alikaweka kwa Facebook. Kumbe juzi ndugu yangu mwingine ameenda akakuchukua akaangalia. Nilipo akanitumia akaniambia, "Hai, niona ule washonetwo nini?" Yaani unaona vile ulikuwa umekaliwa na maisha. Nilipotazama nikasema na nema guide hate. We wacha kuingia kwa Facebook saa hii. Usiangalie hizo picha kwanza, utaziangalia baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilikuwa mtu ambaye alikuwa wa kuhurumiwa, nilikuwa mtu ambaye alikuwa amefinyika, lakini kwa sababu ya msaada huu unaopatikana kwa utele, I am whom I am because of him. Atukuzwe Bwana Yesu. Niko vile nilivyo kwa sababu yake, msaada huu unaopatikana kwa utele. Bwana Yesu asifiwe. Miungu mingine haiwezi lolote. Miungu mingine hata watu wakijaribu kuiabudu, wakijaribu kujikatakata na kujiangusha mbele zake, miungu haina uwezo. Lakini Mungu wetu aliye mbinguni, maandiko yanasema ya kwamba ana uwezo na ni msaada unaopatikana kwa utele. Hebu soma tena sasa pole pole ndugu yangu.
Mungu kwetu sisi ni kimbilio,
Maandiko yanasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio.
ni kimbilio
He is our refuge.
na nguvu,
Na pamoja na hivyo yeye ni nguvu.
msaada utakaopatikana tele
Yes, ni msaada unapatikana kwa utele.
wakati wa mateso.
Wakati wa mateso, wakati unapopitia katika hali ngumu. Hata ni vizuri, ninashukuru Mungu kwa sababu ya nchi yetu kufunguliwa makanisa. Nina shukrani kwa Mungu kwa sababu kama kuna msaada, msaada sio lockdown, msaada sio masks, msaada sio mambo mengine, msaada unapatikana kwa Yesu. Atukuzwe Bwana Yesu. Haleluya. Msaada huu unaopatikana kwa utele. Hapa ndipo tunapoombea nchi, hapa ndipo tunapoombea magonjwa yanatokomea, kwa sababu tuna msaada unaopatikana kwa utele. Songa mbele ndugu yangu.
Mstari wa pili, kwa hiyo hatutaogopa
Soma tu. Kwa hivyo hatutaogopa
ijapobadilika nchi,
hata kama nchi itaweza kubadilika,
ijapotetemeka milima
hata kama milima itatetemeka, hata mioyoni mwa bahari.
moyoni mwa bahari.
Yaani anasema ya kwamba hata kama nchi inaweza kutetemeshwa, na ya Kiingereza inasema hivi, therefore we will not fear though the earth is removed and though the mountain be carried into the midst of the seas. Yaani hata kama milima itabebwa iingizwe na itupwe baharini, anasema sitaogopa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Yaani imagine hebu fikiria saa hii. Hii nyumba ikianza kutikisika saa hii hapa. Ni nyumba tu itikisike kidogo. Sijui ni wangapi wanaweza salia hapa. Hata na mimi ninayezungumza hapa igenyite rwahara naweza kamatiwa kule kwa barabara nikitoroka, kwa sababu hata mimi ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu anasema ya kwamba hata kama dunia itaondoshwa na milima ibebwe juu kwa juu mpaka baharini, anasema sitaogopa kwa sababu niko na msaada.
Baharini. Yes.
Atukuzwe Bwana Yesu. Jameni, maisha huenda yakainuka, huenda yakaanguka, huenda yakapigwa huku na kule. Kunaweza kuwa na pepo zinazopiga maisha yako. Kuna msaada unaopatikana kwa utele ambaye ndiye Kristo Yesu, katika jina la Yesu. Atukuzwe Bwana Yesu. Nataka nikuachie maneno haya ya kwamba wakati unapopatana na hali ngumu, wakati unaona ya kwamba umefika mwisho, nataka neno hili likae ndani yako, likae likichemka, likae likikukumbusha ya kwamba kuna msaada. Hata kama wengine wanaweza kosa kukuletea msaada, marafiki wanaweza kosa, jamii yenu inaweza kukuachilia, hata kanisa linaweza kukutupa, lakini kuna msaada unaopatikana kwa utele ambao ndio Kristo Yesu, katika jina la Yesu. Naomba tusimame kwa miguu yetu tunapozungumza na Mungu huyu. Unapomkumbuka umbali ambao amekuleta, unapoinua sauti yako na mikono yako mbele zake, unapomrudishia shukrani, ukimwiraga ni wega, ukimwambia asante katika jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako, mwambie Yesu asante, mwambie asante kwa sababu yeye ni msaada. Umbali ambao tumefika, it is all about him.
In the mighty name of Jesus. Baba wetu uliye mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunalitukuza jina lako, tunakuabudu sana kwa sababu wewe hakuna kama wewe. Umeinuliwa sana Mwokozi, in the mighty name of Jesus. Wewe ambaye maandiko yamesema ya kwamba wewe, oh Yesu Kristo, ni msaada unaopatikana kwa utele katika jina tukufu la Kristo Yesu. We give you all the glory, we give you all the honor in the mighty name of Jesus. Asante kwa wema wako, asante Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Twakushukuru, tunakupenda, hakuna kama wewe. You are great, O God. Asante kwa sababu ya kutufanya tuwe associated na wewe. Wewe uliye msaada ambao hautapunguka, msaada ambao ni tosha, msaada unaopatikana kwa utele. Twakushukuru sana. Receive the glory and all the honor, our Father, in Jesus' name. Tunakutukuza Baba wetu wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe unaishi, hakuna wa kufananishwa na wewe. Umetukuka sana Mfalme, katika jina la Yesu wa Nazareti. Asante kwa sababu wewe, maandiko yamesema wewe ni msaada unaopatikana kwa utele. Msaada mwingine unaweza kosekana, msaada mwingine unaweza sitishwa, lakini wewe unapatikana kwa utele. Kwa imani katika jina la Yesu, ninaomba ukapatikane katika maisha ya wapendwa, ukawainua, ukawahifadhi, ukawabarikia leo na hata milele, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni Mungu na tayari umesikia. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tuomba na kuamini. Amen. Tunaweza keti katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye unayenitazama kwenye mitandao, pengine uko pale na haujampokea Kristo, nataka nikutolee wito huu ya kwamba Kristo unapokuwa naye, yeye ni msaada tosha. Wengine wetu hatungekuwa vile tulivyo isipokuwa ni huyu Yesu. The Jesus and God that we are talking about, yeye ni zaidi yetu katika jina la Yesu. Unaweza pokea Yesu kupitia kwa maneno haya. Rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kunipenda. Asante kwa sababu naishi milele. Ninakuamini kuanzia leo. Ukanisaidia, ukanijenge leo na siku zote za maisha yangu. Nisaidie, nikutumikie katika jina la Yesu naokoka na kuamini. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine tutakapopatana. Neema ya Kristo ikakuwe juu yako leo na siku zote za maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo. Shalom.